Maji, tuendelee na taarifa za NTV adhuhuri. Na mgombea mwenza wa muungano wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua hivi leo anaongoza kampeni katika eneo la Mlima Kenya. Gachagua anaandamana na viongozi wengine wa eneo la Mlima Kenya wanazuru kaunti ya Murang'a ambako wanahutubia mikutano kadhaa ya hadhara kwenye kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Martin Mwaura yuko katika eneo hilo. Martin, tulikupoteza wakati wa kipindi chetu cha kwanza, sijui sasa kama unapatikana na sauti ni nzuri, nini kinaendelea kwa sasa?
Naam, shukran sana Salim. Kama ulivyosema ni kweli ndio. Mgombea mwenza amemaliza mkutano wa pili kati ya misururu 7 ambayo wanafanya hapa katika kaunti ya Murang'a, na ametoka alianza na Mathioya, eneo bunge la Mathioya, akakuja hapa Kangema, sasa anaelekea eneo bunge la Kiharu ambako pia anaenda kufanya siasa. Na jambo ambalo wanaweza tu kueleza wananchi hapa ni jambo moja, wanataka waweze wakapiga suti kutoka juu hadi chini. Wanasema kuwa wanataka rais wa UDA, wanataka mpaka MCA wa UDA. Na hapa pia wameweza kuzungumzia mambo kadhaa ambayo pia ni mambo kuhusiana na vyakula na bei ghali na pia gharama ya maisha kwenda juu. Pia wameweza kumuuliza Rais Uhuru Kenyatta ambaye anastaafu. Wanasema kuwa muda wake umekwisha na aweze tu kwenda kwa usalama jinsi vile Mwai Kibaki alivyofanya. Mkutano huu umeweza tu kumalizika kwa sasa, kwa dakika kama 5 hivi zimekwisha. Na mgombea mwenza ambaye ni Rigathi Gachagua ameandamana na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, wameandamana pia na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi. Pia wamekuja pia na wameweza kuambatana pia na wagombea wa viti tofauti tofauti kutoka kaunti hii ya Murang'a. Na kama tunavyojua ni kuwa hapa samahani kidogo, hapa katika kaunti ya Murang'a watu wanapigania hasa viti kama hizi juu. Kama unavyoelewa, kuna mgombea mwenza wa Azimio ambaye ni Martha Karua aliyetoka pande ya Kirinyaga, na pia kuna vile UDA wanasema walimsaidia Uhuru Kenyatta kwa miaka 10 na ameamua kumleta Raila Odinga. Wanajaribu kuambia wananchi wasikubali kumpigia Raila Odinga. Wanasema kuwa William Ruto alishikilia Uhuru Kenyatta na jimbo hili la Mlima Kenya wakati ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anapitia magumu, na anasema kuwa rafiki halipwi kwa mateke. Wanauliza wananchi waweze tu kumrudishia shukrani kwa kumpa kura zao. Na tutazidi tu kuzungumza, kuendelea kufuatilia mikutano ambayo inaendelea na kuweza kuleta taarifa kamilifu itakapotimia saa 1 na saa 3. Kwa sasa nakurudisha studio. Salim.
Asante sana Martin Mwaura, bila shaka nakuaminia saa moja tutuletea taarifa za kina zaidi kuhusiana na mkutano huo.